Na taacha sisi wenyewe tukayafanyie kazi kila mmoja wetu. Mheshimiwa Rais, umesisitiza kwamba mawaziri na viongozi uliowateua katika kutenda kazi zao wazingatie sana ahadi ambazo Chama cha Mapinduzi kilitoa kwa wananchi. Kila mmoja ahakikishe anasoma vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo lake, lakini pia asome mpango wetu wa maendeleo, lakini pia mipango ya kisekta inayomhusu ili aweze kujua vipaumbele na kujipanga kama kweli tunaendana na dira yetu ya maendeleo ya taifa. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, umesisitiza sana umuhimu wa kufanya kazi kama timu moja. Umesisitiza sana tujiratibu, tusifanye tu kila mtu kwenye kona yake, mimi na wizara yangu. Kila mmoja aone kwamba ni kiungo muhimu cha kumsaidia mwenzake katika sekta nyingine, ili hatimaye tuwatendee Watanzania haki. Umesisitiza Mheshimiwa Rais kutunza siri za serikali, na hili ni jambo la msingi sana, na hasa katika kipindi hiki cha utandawazi. Sio tunaamka asubuhi tumefundana humu ndani, mambo ya siri ya kwenda yako nje kesho asubuhi, haileti tija. Umesisitiza sana nidhamu, ni lazima kuwa na nidhamu, na mimi huwa nafikiri kwamba ukiwa na nidhamu kwa kweli ndiyo msingi wa mafanikio, yawe ni ya binafsi lakini yawe ni ya kitaifa. Kama huna nidhamu katika maisha yako huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo lazima tufanye mambo yetu kwa nidhamu ya hali ya juu. Mheshimiwa Rais, katika kikao chako umesisitiza sana tuongeze jitihada katika kufuatilia utekelezaji, tena kwa kutumia takwimu sahihi. Sio leo tunasema hiki, kesho kitu kingine, tunawachanganya wananchi. Kwa hiyo tuwape taarifa sahihi za utekelezaji wa yale tuliyoyaahidi na yale yaliyoko kwenye mipango ya maendeleo ya taifa letu kwa ujumla, lakini pia yale ya kisekta. Mheshimiwa Rais, umesisitiza sana kwamba serikali yako ni moja, na kwa hiyo hutarajii kuona kuanzia sasa migongano ikome. Hatutarajii kwamba tutaendelea tena kuona migongano ya hapa na pale na kupigana vita. Kwa hiyo pale ambapo ni maslahi aidha ya binafsi, hayo yafe kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais, umesisitiza sana kwamba rushwa na upendeleo katika serikali yako hapana. Na Mheshimiwa Rais, nichelee kuongeza hapa, haipendezi kwa viongozi wa ngazi ya mawaziri na naibu mawaziri hata tu kutuhumiwa kwa rushwa kama za ngono, acha pesa pembeni. Kwa ni mambo ya msingi haya, tusikilize maelekezo ya kiongozi wetu, mkuu wa nchi yetu na amiri jeshi mkuu. Na mnafahamu kama ni mwiko kabisa ambao umesisitizwa katika Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, umesisitiza pia kwamba viongozi kuzingatia kanuni, taratibu na sheria za nchi. Hizi lazima zizingatiwe, na pale inapobidi kwa upande wa sera, kwa upande wa sheria, kila waziri ahakikishe kwamba naziangalia kama zinaendana na mahitaji ya Tanzania ya sasa na kuchukua hatua kuzirekebisha. Mheshimiwa Rais, umesisitiza pia umuhimu wa kufanya kazi na kujipima. Sio tu kufanya kazi tunaendaenda tu, Lakini malengo yetu yalikuwa nini? Tumefika wapi? Kitu gani tunaweza tukasahihisha? Kwa hiyo twende tuangalie hata ule utaratibu mzima. Umesisitiza kwamba OPRAS isiwe tu ni utaratibu wa kujaza zile fomu halafu basi hatujui hata zimeishia wapi. Kwa jambo la msingi ni kwamba tujipime katika utendaji wake wetu, lakini kwa lengo lile lile kwamba je, tunatimiza wajibu wetu kwa mama Tanzania na serikali yake. Mheshimiwa Rais, umesisitiza sana kwamba nafasi hizi ni muhimu mno kwa maendeleo na uhai wa taifa letu. Kwa hiyo wajibu wa viongozi wa kuijenga Tanzania kwa kweli ni mkubwa sana, na Tanzania haina mwingine, ni ya kwetu. Wajibu wa kuijenga Tanzania ni sisi wenyewe. Lakini kama ni kuibomoa, tutaibomoa sisi, na viongozi tunabeba dhamana kubwa ya kuharibu nchi au kuijenga. Kwa hiyo tujitahidi sana kila mmoja wetu kuitumikia nchi yetu na serikali yake kwa moyo thabiti. Mheshimiwa Rais, nimekwisha kusema hapa, tumekumbushana hapa umuhimu wa kutunza maadili na viapo vyetu, lakini pia kuheshimu mamlaka ya nchi. Walimu wetu humu ndani wametukumbusha vizuri. Mimi naamini hata kule kwenye maji ni kweli kambale wote wana sharubu, lakini kuna mkubwa kuna mdogo. Kwa hiyo lazima kuheshimu mamlaka, lakini pia kuzingatia viapo vyetu ambavyo tunafanya mbele ya kiongozi wetu mkuu wa nchi, mbele ya wananchi wa Tanzania ambao tunaahidi kuwatumikia, lakini pia mbele ya Mwenyezi Mungu kwa dini zetu mbalimbali. Mheshimiwa Rais, pamoja na haya ya ujumla, nilipenda labda nitilie mkazo pia baadhi tu ya mambo ambayo yamezungumzwa, lakini pengine na mimi nitakuwa nayawekea kamsisitizo fulani hivi. Mheshimiwa Rais, katika nchi yetu sasa tumefikisha miaka 60 ya uhuru upande wa Tanzania bara, na ni jana tu upande wa Tanzania Zanzibar tuliwasindikiza ndugu zetu kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini ni ukweli kwamba tumepata mafanikio mengi sana kwa awamu zote zilizopita na awamu ya sasa kwa kipindi kifupi. Lakini bado tuna changamoto. Hata changamoto zile kubwa alizotuachia Baba wa Taifa, ujinga, maradhi, umaskini na hata uongozi usiowajibika. Ndiyo haya baadhi ya mambo mengine tumekuwa tunayajadili. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kama viongozi. Kwa hiyo umoja wetu, nisisitize tena, na uamuzi wa makusudi kabisa, determined leadership, ni vitu vya msingi ambavyo vitatusaidia katika kutenda kazi kwa manufaa ya taifa letu. Sasa yamesemwa vizuri sana hapa, na mimi napenda niongezee tu kwamba kama viongozi, waheshimiwa mawaziri, ni lazima tujitolee kufanya kazi tena bila kujibakiza. Wenyewe wanaita selfless service. Kazi ndiyo chemchemi ya maendeleo. Kazi ndiyo inayostawisha nchi. Katika nchi nyingine huwa wanasema hivi, Waziri yeyote, naibu waziri katika nchi maskini hatakiwi kulala. Ndiyo yale Mheshimiwa Lukuvi alikuwa anaeleza hapa. Unalalaje na umaskini wote ule kwenye vijiji vyetu? Kwa lazima tujitoe kwa ajili ya mama Tanzania. Lazima tuwe viongozi ambao ni hodari, tunaowajibika. Lakini ndugu zangu, lazima kama kiongozi, kila mmoja wetu atoke hapa akiguswa na shida za wananchi. Labda na mimi nitoe mfano kidogo, tena kwenye sekta ninayoijua. Anakuja mzee, anakuja kudai pension, amehangaika huko, anafika hapo, si ndio? Halafu wewe unamwambia awe rudi tu, faili lako silioni. Niwaombe sana waheshimiwa mawaziri, katika maeneo yetu tufanye kazi na utu ndani yake. Je, angekuwa ni mama yako, angekuwa ni baba yako, amekuja na shida ya namna hiyo, na wewe ndiyo mwenye jukumu hilo, kweli hilo ndio ungemjibu? Kwa lazima katika kazi zetu tuguswe na shida za watu wetu ambao tunawaongoza. Lakini imesisitizwa hapa, tukishaamua kwa pamoja, tumeamua. Usiseme Januari Makamba, Mheshimiwa Makamba, hili ndio lilikuwa la kwake, ni la kwetu wote. Lazima twende tukalitetee kwa nguvu zote mbele ya wananchi, lakini pia ndani ya chombo chetu cha kutunga sheria. Msimwachie mmoja ndiye anapigwa mawe anasema shauri yake, sekta yangu au wizara yangu bado. Nisisitize tena, kila mmoja wetu azingatie maadili na miiko ya kazi. Mshirikiane. Migawanyiko ya mawaziri na naibu mawaziri haina tija hata kidogo. Mimi ninachotarajia ni kwamba waheshimiwa mawaziri mtakuwa institution builders. Ufurahie kwamba naibu waziri wangu amepata promotion, sasa amekuwa
To update ni dynamism, kubadilika jinsi muda unavyokwenda, kubadilika jinsi uchumi unavyotuambia, kubadilika jinsi utambuzi wa watu unavyokuja. Ukiingia huko kwenye maeneo ambayo watu wanasema, unakuta wanayasema mengi, mengine yana maana kuliko tunayoyafanya huku ndani. Kwa hiyo tuwe dynamic, twendeni tukatizame kama sera ziko nyuma, tu update sera zetu. Kama sheria zetu zina vikwazo, tu update sheria zetu. Lakini vivyo hivyo tuna kanuni na miongozo ya kiserikali katika kufanya kazi zetu. Nadhani hilo nimwachie CS na Waziri Mkuu. Baadaye huko mtakapokaa vikao vya kazi mtaliangalia kwa uzuri, hasa kwa sababu masuala ya sera yako kwa Waziri Mkuu. Na Waziri Mkuu, nilikukatia wizara mbili, nitakuja mbele ili la sera ulipe umuhimu zaidi. Wakati ule ulipokuwa mrefu hivi, waziri mmoja, naibu mmoja, ilikuwa mengine hayapati uzito unaostahiki. Kwa hiyo hilo nalo tukalitazameni. Kuna swala la kuwa wabunifu. Wabunifu na kuweza kutatua changamoto zetu na kuepuka kufanya kazi kwa mazoea. Kazi zinavyoendeshwa ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Tunatakiwa kuwa wabunifu. Sekta yako ile unai-own kama yako, unai-own kama ni shirika lako binafsi. Ungependa liendeshweje? Ungependa lifanywe nini?
Ili faida ionekane, ili huduma zionekane, ili wananchi wajisikie kwamba wanahudumiwa. Ungependa iweje? Unaiendeshaje timu yako? Na kama mawaziri, manaibu mawaziri, nyie ndio wenye timu yote. Huku kwa watendaji wana msemo, wanasema wanasiasa tu. Lakini ukiangalia listi ya wanasiasa mlioko hapa ni wanasiasa watendaji. Kila mmoja keshapita kwenye maeneo tofauti tofauti, mnajua kinachotakiwa kufanywa. Wanasiasa huo wanao describe wao ni ule ambao baba zetu baada ya mapinduzi wakapewa tu mawizara labda na miaka 10, 15 baadaye, au baada ya uhuru watu wakapangwa miaka 10, 15 baadaye. Walikuwa wanasiasa, walikuwa watu wa kuweka siasa sawa. Lakini sisi ni wanasiasa na papo hapo tunajua utendaji. Kwa twendeni tukasimamieni, ujue jinsi ya kuimanage timu yako. Lakini ndani ya taasisi zetu, ndani ya wizara zetu, ndani ya sekta zetu, kuna individual taasisi ziko huko ndani ambazo na zenyewe zina management yao. Unazisimamiaje? Hutakiwi kuwa wewe ndio manager wa hiyo taasisi, lakini unatakiwa kuicoordinate, kuiratibu, kuifuatilia ili iweze kufanya kazi zake kwa vizuri. Zile taasisi zile tunazisimamiaje? Masuala ya muhali. Hivi mnajua muhali? Mnajua muhali? Hamjui? Muhali ni jambo ambalo mimi nimemwona kabisa waziri mkuu wangu ana tatizo, lakini namtizama usoni, nimwambie nisimwambie? Siwezi kumwambia, na nyamaza. Tunaendelea na mzigo, lakini lile tatizo alilo nalo tunaendelea nalo. At the end of the day linakuja kuharibu kazi. Sasa kule kutokutaka kuambizana, kutokutaka kuchukuliana hatua, kuwa reserved, kutokutaka kuonesha au kutokutaka kumkera mtu kwa kumwambia kasoro yake, ule ndio muhali. Kwa hiyo mnakokwenda huko, kama mwenzio ana tatizo, itaneni kistaarabu, si kutukanana. Mwite mtu kistaarabu. Unajua ndugu yangu, tunakwenda na hizi kazi, lakini katika kazi zako nimeona 1, 2, 3, tungepita njia hii tungekwenda vizuri zaidi kuliko huku. Sio ile kicommandant, njoo hapa, we una 1, 2, 3, 4, 5, mimi hatuwezi kwenda hivyo, takwenda kumwambia mama mi. Rekebishaneni kwanza huko ndani, rekebishaneni kwanza, ujue kama wewe unaitwa waziri, wewe ni mkubwa wa wengine chini, hata kama amekuzidi umri, lako wewe ni hekima, busara, jinsi ya kudili na wenzio. Mainly ni hekima na busara kuliko ubabe au kuoneshana, kutunishana misuli. Mkianza kutunishana misuli na kutishana, ndiyo matatizo yanaanza ndani ya taasisi, ndani ya sekta zenu. Kwa hiyo kuondosheana muhali, kuna tatizo lisemwe, kuna tatizo ili tuende mbele. Lakini jengine linaloharibu taasisi ni ajira za kirafiki, ajira za kindugu. Once umeajiri ndugu zako ndani ya taasisi, umeajiri rafiki zako, unaweza kuvuta rafiki zako ukijua kwamba hawa ni team players wangu. Nikiwa na fulani na fulani, nikiwa na fulani na fulani, tutachapa kazi vizuri. Unaweza kuwa nao. Lakini unawavuta tu kwa sababu ni rafiki zangu, tumekuwa pamoja, tumekuwa huko, tumekuwa huko, waje niwe nao hapa. Mtaua taasisi zenu. Kwa nepotism, kwa wale waliosoma management and administration, nepotism kills the organization. Kwa hiyo naomba sana mkayazingatie hayo. Watumishi wasiowajibika, taratibu ziko, nini ziko. Kuna kitu huwa nakiona huko kwenye mawizara ambacho mainly ni kutimiza tu procedure. Kuna kitu kinaitwa OPRAS. Mafomu sijui kila baada ya muda kila mfanyakazi anajaza na bosi ndo anatakiwa kuandika, lakini huoni outcome ya hiyo OPRAS. Kama mtu anaambiwa mbaya hau, normally wabaya wanakuwa wale wanaochukiwa na bosi.
Ndio performance zinaandikwa, performance yake sio nzuri. Lakini hata kama haperform, lakini ni dear to the boss, OPRAS inatoka inakuwa nzuri tu. Lakini hata baada ya kujazwa yale mafomu, sijui yanapelekwa wapi na sijui feedback inatoka kwa nani kurudi kusema kwamba huyu alikuwa mzuri, huyu alikuwa mbaya. Utumishi, mwende mkayasimamie na mbadilishe. Kama ni evaluation ya wafanyakazi, kama ni monitoring, ifanywe vile inavyopaswa kufanywa. Tuko wabovu sana kwenye hilo. Tunaanzisha hizo mambo lakini hatuyafanyi kazi. Ukiuliza OPRAS kisha ikitoka inaenda kwa wapi, sijui inapelekwa utumishi, inapelekwa wapi, au kwa madapo wa wizara au kwa nani, sijui. Kwa hiyo hayo nayo yakafanyiwe kazi. Lakini kwa ujumla, kabla sijaingia kwenye closed session, niseme kwamba dunia hii, nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu dunia nzima, na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sisi tulioko ndani ya Tanzania, ni sisi. Kwa hiyo kama ni kuibomoa hiyo nchi, tutabomoa sisi. Kama ni kuijenga ikapata sifa hiyo nchi, tutaijenga sisi. Kama ni kuipa sijui sifa gani duniani, ni sisi tutakayowapa, tutakayoijenga hiyo nchi. Lakini niseme pia kwamba sisi tuliobahatika kuwa katika nafasi mbalimbali, mawizarani, mashirika na taasisi zote zile ambazo serikali yetu, katiba yetu imekubali ziwepo, sheria na miongozo yetu imekubali ziwepo, na tukachaguliwa tukawa ndio tunaongoza hizo taasisi, tuna wajibu mkubwa, na ndani ya mabega yetu na vichwa vyetu tumebeba hiyo nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake. Kwa hiyo chochote kinachokwenda vibaya, kinachokwenda vizuri ni sisi. Sasa kama mtu unafanya kwa kujitizama wewe zaidi kuliko wajibu wako uliopewa na katiba yako na sheria zako na Mungu wako, hutakuwa unafanya vyema. Kwa nadhani kila mmoja kati yetu akajipime mwenyewe, anafanya vipi? Je, anawajibika? Je, kile kiapo tunachokula? Juzi mmeapa viapo viwili. Mmeapa kiapo kile cha kutumikia nchi, na kama nakumbuka vizuri kuna vipengee wengine wameapa viwili, wengine vitatu, inategemea majukumu yako. Lakini nadhani paragrafu ya pili unasema utaitumikia kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yanayofuata. Na yanayofuata. Sasa kama una dini, kama huna dini, kiapo ni kiapo. Wenye dini waliapa kwa vitabu vya dini zao, na sikuona mtu ambaye kaapa hana dini pale. Wote tuliapa kwa dini zetu. Sasa kama unakwenda kinyume na kiapo ulichokiapa kwa dini yako, nenda kajitathmini mwenyewe. Hakuna atakayeweza kupasua mioyo yenu akaingia vifuani mwenu akajua huyu anafikiria nini, huyu mkweli, huyu sio mkweli, huyu nini. Kila mtu anajijua mwenyewe. Lakini ujue kwamba umebeba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umebeba jukumu zito, umebeba wananchi wote wanaotaka kwenda kuhudumiwa. Kwa hiyo ni hiyo. Lakini la pili, ndugu zangu, ni taasisi ya urais. Uraisi ni taasisi na sio mtu. Mtu inakuwa tu tukifuata katiba yetu na mambo mengine, kati yetu mmoja lazima awe rais, akae pale kuangalia mambo yanavyokwenda. Lakini urais ni taasisi ambayo inakuja na mamlaka yake, inakuja inatoa miongozo, inakuja inatoa nini. Kwa hiyo yoyote anayekuweko pale, yoyote anayekuweko pale anafanyia kazi taasisi ya urais. Sasa kama humpendi aliyopo, penda nchi yako, penda nchi yako. Lakini jengine, tunaambiwa kwamba mamlaka na uongozi wote unatoka kwa Mungu, si ndio?
Na sisi sote hapa tuna dini zetu na tunaamini Mungu, si ndio? Sasa kama humpendi aliyopo, mheshimu Mungu wako kwa kujua kwamba aliyepo amewekwa na Mungu. Mheshimu tu Mungu wako. Samia aliyopo, Samia simpendi, simpendi tu. Kwa sio usimpende yeye ukapuuza na yote yanayozunguka hiyo taasisi aliyopo. Yale yanayotokana na taasisi ya heshimu, mchukie yeye tu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni conclude kabla sijaingia closed session kwamba mzigo tuliobeba, kiapo tulichoapa ni kikubwa. Lakini tuliapa pia kiapo cha maadili. Na kule ndani kuna mambo mengi mmeyasema kwa midomo yenu. Sitotumia nafasi yangu kwa ajili hii, kwa ajili hii, kwa ajili hii. Lakini tukifuatana mmoja mmoja, wengi wetu kile kiapo hatukifati. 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 Na mijifaili hapa ya assessment ya kila mmoja wenu. Kila mmoja wenu. Mnapishana tu viwango vya makosa, lakini kila mmoja ana dosari zake. Kwa ukiziangalia zile dosari unajua kabisa hapa kiapo hakifuatwi, kinapigwa chenga. Hakuna duniani, hakuna mtu ambaye yuko 100% perfect. Wote tuna kasoro zetu, wote tuna kasoro zetu, lakini zile kasoro zisizidi yale tunayotaka kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwa ujumla nilikuwa niseme hivyo. Sasa eneo la pili ni kuingia kwenye taasisi moja moja, sekta moja moja, na tupeane mwongozo miwili mitatu, alafu tutarudi tena kwenye live session ambapo tutakuwa na michango, alafu tutakuwa na concluding remarks au zile maneno ya kufungia ambao wenzangu watanisaidia kuyasema.